Kama hauko comfortable na mwonekano wako, basi ni ruksa kama una kipato kwenda kufanya surgery ili uondoe pengine kitu ambacho kinakufanya ukose ile comfortability ya kujimwayamwaya mbele za watu. Kuna namna Tanasha Donna alikuwa akijiangalia kwenye kioo hivi, anaona mbona lips zangu kama sio nzuri, haziko vile ambavyo mimi nilikuwa nataka, haziko vile ambavyo mimi nataka. So akaamua kwenda kufanya surgery ya kuongeza unene wa lips zake. So alifanya ile surgery ya mdomo, na sasa hivi utaona mdomo wake kuna namna kama ni mkubwa. Pengine hiki ndo kitu ambacho yeye alikuwa anakitaka, lakini muonekano wake huo mpya umepokelewa tofauti kabisa na watu wengi. Sasa hivi ukiona picha zake ambazo anaposti watu wanamshambulia, ni mdomo mdomo, yani yeye hata posti anafanya nini, it's all about mdomo, watu wanaongelea mdomo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimshambulia sana mpaka Mange Kimambi ameamua kumpa ushauri wa bure. Naomba nikusomea ushauri ambao Mange Kimambi amempa baada ya watu kuwa wanamuattack sana kuhusiana na huo mdomo wake. Kisha nitakuwekea hapa, kuna namna amewashauri nyie wadada. Kuna ushauri ambao ameutoa kwenu. Mange Kimambi ameandika, I was reading comments of people mocking, kwamba nimekuwa nikisoma comments za watu wakimdhihaki pamoja na kumfanyia unyanyasaji huyu mwanamke mzuri without giving her any advice, bila kumpa ushauri wa maana. Mnapomfanyia unyanyasaji mtu au kumdhihaki, basi mpeni na ushauri. Akamwambia kwamba Tanasha, you are one of the most beautiful women in East Africa. Actually, kati ya wanawake wote wa Diamond Platnumz wote hakuna anayekupata kwa sura nzuri. Ulichofanya usoni kwako is not a permanent damage. Ulichokifanya usoni kwako sio uharibifu wa permanent. Unaweza kudissolve hizo fillers. Fillers ndo nini? I don't know, nyie pengine mtakuwa mnafahamu kwamba unaweza kudissolve hizo fillers zote na ukarudi kama zamani. Nadhani hapa anamaanisha hivyo alivyotunatuna kwenye mdomo kwamba anaweza akazidissolve, kwamba zifyonzwe alafu zirudi kama zamani. And by the way, zamani alikuwa mzuri sana. Usisubiri ziishe zenyewe, sometimes haziishi depending na metabolism ya mwili wako. Please go and dissolve them, uanze upya. That is if kama ukufanya lip surgery na kuweka fat transfer kwenye lips, maana hiyo ni almost irreversible. Ila kama ni fillers tu ni tatizo dogo tu kudissolve. Njoo LA faster, yani njoo Los Angeles faster na kupeleka sehemu ya kudissolve hizo fillers. Na Mange Kimambi app tutakupa ofa ya kulipia hiyo procedure. That said, mimi kama dada yenu nashauri kama umezaliwa bila kasoro yoyote kubwa usoni, usiguse uso wako unless umezaliwa na kasoro usoni ambayo ndo kitu cha kwanza mtu ananoti usoni kwako, labda kama una pua kama ya Baba Levo hapo sawa, kahangaike kurekebisha, ila please don't touch your face kama umezaliwa poa tu, unless ufike uzeeni ufanye surgery ya kutoa makunyanzi usoni. Otherwise don't touch your face. It never work out so well. Hizo pati nyingine za mwili wako utajua wewe, fanya mwenyewe kitu ambacho unataka. At least hizo pati nyingine ukiharibiwa unaweza kufunika na nguo, ila usoni unafunika na nini? Never touch your face kama una issue kubwa. Tanasha, for now please use filters ili wasikutolee kasoro this much. Ukisha solve the issue then you can go back to flexing with no filters pics. Kwa hiyo kuna namna Tanasha anamshauri hapa kwamba kwa sasa ili asifanyiwe unyanyasaji na watu, maana watu wengi wamekuwa wakimtolea hizo kasoro, basi it's better atumie filters tu katika picha zake. Kuna namna kweli ukijaribu kutazama muonekano wa zamani wa Tanasha, da, unajua Tanasha nimebahatika kumuona live kwa mara nyingi sana. Nadhani kwa wanawake wote wa Diamond Platnumz aliyowahi kuwa nao, Tanasha nilifanikiwa kumuona tena kwa ukaribu sana. Sometimes tukiongea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa mzuri sana. She was very very beautiful. Sasa sijui nini kilimpata akaona, mbona kama sitoshei, hebu ngoja nikaongeze chochote kitu, pengine nitakuwa mzuri zaidi. So ameenda ni kama amejiharibu hivi. Sasa hivi unaona kuna namna mdomo wake upo kama Sasa huu mdomo pengine ndo alikuwa anautaka au imekuwaje?
Au nyie jamani mnamuonaje? Hebu muangalieni vizuri Tanasha. By the way, naomba nikuachie hapa hii video ambayo anawapa ushauri wanawake wenzake. Huu ni ushauri kuhusiana na sisi wanaume. Kwa hiyo naomba nikuache hapa umsikilize na umtazame Tanasha kwa makini, ila usimchunguze mdomo wake alafu kaanza kumtolea kasoro. Mange Kimambi ameshawaambia kama una feel sorry for her basi mpe ushauri wa nini akifanye aweze kurejea kama zamani alivyokuwa.
This to women more because we end up receiving the shorter end of the stick most of the time. When you're dealing with a textbook narcissist, they thrive off of chaos and drama, and they can never go long periods of time maintaining that peace and stability in a relationship. And you may feel like they cannot let you go in the name of love, but truth is they don't really love you. You're either somehow benefiting them, or they know that nobody somehow benefiting them, or they know that nobody else is going to take their mess like you are. So they stick by you because they know no matter what they do, you're going to be there. Let us normalize teaching our daughters, our sons, our sisters, our brothers that this is not love, that's manipulation, that's abuse, it's everything. We usually have this stereotypical way of thinking, especially in our continent, Africa, that enduring years of disrespect, having this high tolerance for disrespect, having someone constantly transgress your boundaries and non-negotiables. And a lot of our parents or our grandparents will teach us, no, stick around because all men are the same. I guarantee you that is nothing, that is totally far from the truth. There's so many good men out here, and because of societal norms, a lot of these narcissistic men are ruining it for the good men and are leading people to a false perception that all men are the same, which is far from the truth. When you have wisdom, you're not afraid to walk alone. When you're truly independent, you're not afraid to walk alone because you know exactly what you bring to the table. And you will not settle for less. No matter how much flowers are being sent to you, no matter what Bible messages are being sent to you, no matter how far they go out of their way, you will stand your ground. And that is power. This to women more because we end up receiving the shorter end of the stick most of the time. When you're dealing with a textbook narcissist, they thrive off of chaos and drama, and they can never go long periods of time maintaining that peace and stability in a relationship. And you may feel like they cannot let you go in the name of love, but truth is they don't really love you. You're either somehow benefiting them, or they know that nobody somehow benefiting them, or they know that nobody else is going to take their mess like you are.